Dakta, mpenzi mtazamaji, popote ulipo katika jamhuri yetu teule ya Kenya. Jamani, ni siku ya pili katika jarida la Pwani. NTV ilipaa angani kashuka majini. Leo tuko nchi kavu, lakini mbele ya maji haya ya Mama Ngina. Ukumbi umefurika huu Frida, watu wamekuja kujionea, haswa nasikia hapa maarufu sana kwa kachiri.
Ehe.
Umezionja?
Mimi nangoja kuzionja ikifika hapo mwendo wa kama saa moja moja hivi, lakini mihogo nimekula pamoja na barafu.
Aha.
Lakini mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba mashabiki wamejaa tele, wanasema kwamba Mombasa huku gumzo la Sato ndo inatamba Lofty. Na hii leo tunazungumzia swala nyeti ambalo limeathiri pakubwa kaunti hii ya Mombasa. Hebu tujuze mengi.
Bila shaka swala hili zito zaidi ni mihadarati, kero la mihadarati. Na bila shaka kaunti ya Mombasa imejaribu kwa jino na ukucha, nyute na mate, kujaribu kuona namna gani watalitatua tatizo hili, ijapo kuna baadhi ya maeneo bado ni tatizo sugu, na ndio maana leo tunaangalia ndoa za mihadarati. Nafahamishwa kwamba hapa Mombasa kuna wapenzi, makumi ya wapenzi, wengine ni wanandoa ambao wanaishi pamoja lakini wanatumia, iwe ni vimnyweso, iwe ni majani, iwe ni kunusa, lakini wanatumia. Swali ambalo tunajiuliza Frida, nani kamfunza mwenzake kati ya mume na mke?
No.
Mimi naona wake ndio sana huwa wanaingiza wanaume kwenye mihadarati.
Kwa nini jitetee kabla sijakutoa hapa nikupeleke uende nibaki mimi na daktari?
Kujitetea kwangu ni kwamba mwanaume akipenda kapenda kabisa kabisa.
Ehe.
Kwa hivyo wewe ukija, Adamu na Hawa, nani kamfunza mwenzake kula tunda katika shamba la Edeni?
Kwa hivyo ni kizungumkuti.
Leo tutajua, manake tuko na wapenzi wawili. Mtazamaji, tulia hapo ulipo. Tuko na Sadat Abdalla ambaye ni mkazi wa Kisauni, anaonjaonja vitu vyake, lakini katika hiyo hali akampata mpenzi wake anaitwa Miriam Joel.
Aha. Ehe.
Wako hapa. Mwelekezi wangu sijui kama amewaonyesha watazamaji wetu wawaone. Miriam yuko pale, Miriam Joel pamoja na Sadat Abdalla. Tutakuwa tunasema nao baadaye, lakini pia tuko na daktari.
Tuko na daktari hapa atakuwa anatujuza mengi. Huu ni daktari ambaye mtazamaji anahusika pakubwa na masuala ya mihadarati, anajulikana kama Daktari Mohamed Mwakazi. Mwakazi ameishi na hawa watu kila siku, anakumbana nao, anazungumza nao. Sasa yeye ni daktari wa mihadarati, lakini vile vile pia sijui kama leo atakuwa ni daktari wa mapenzi.
Aha, tutajua yote, lakini kwanza jamani, karibu kwenye Gumzo la Sato.
La Sato.
Mimi naitwa Frida Lofty Matambo.
Ala, ala. Nami siku zote mtazamaji niite Frida Mwaka, nitaitika na wala sio Lofty Matambo.
Zungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya, alama ya reli ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Tunaanza na Miriam. Jamani, mwelekezi naomba mikrofoni.
Ehe.
Tunaanza na tupate kisa cha Miriam. Wacha tutumie ya daktari kwa sasa.
Naam.
Haya, tuanze na Miriam. Labda utueleze tu kwa kifupi, ukapatana vipi na huyu kaka Sadat?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Miriam Joel. Nikutana na Sadat wakati nilipotoka Europe, German, nimekaa Germany huko, nimefanya mambo yangu, lakini nilipotoka huko nikaja nikapatana na Sadat. Sadat nikamuona yuwavuta vuta vitu vyake, nikamuuliza nini hii mwenzangu? Akanambia hii ndio ile unga. Kaambia unga ni ya vipi? Hebu nionje. Nikaonja, lakini nikaambiwa hiyo yaitwa never taste, na nilivyotest mara ya kwanza sikuweza tena kuacha.
Yaitwa never test.
Never taste,
Never taste.
Ukitest never live, ukilive
never live. Yes. Ukilive sijui utahara,
never die, ukidie never rot, ukirot never smell.
yani utaumwa maisha yako yote. Never smell, yes. Yaitwa never taste.
Ehe. Unasema kwamba ulikuwa kule Germany, ulikuwa sijui ni wapi kwengine ukifanya mambo yako, ulikuwa unafanya nini kule?
Yes, Germany, Spain.
Ah, Spain. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Yeah, I was in Spain by my sister.
Ah, ehe.
Germany nilikuwa nimeolewa.
Ehe.
Kwa hivyo tuseme
Nikashikwa na drugs kule ndo nikapigwa patricia.
kwa hivyo ukirudi Kenya tayari ulikuwa waonja.
Ah.
Nikitoka hapa ilikuwa sijui. Nilivyorudi nikaja ni rafiki yangu mwingine aitwa Bigi hapa Bombolulu, mtoto wa Kibonzo, akaniwekea kwa sigara.
Aha.
Maanake mimi nilikuwa sitaki kabisa hata kuiona. Akaniwekea kwa sigara. Sasa nikimwomba sigara ananipa ile sigara ambayo iko na ile vitu. Nikija nikimpata mshefa wangu naye kumbe pia anatumia hizo vitu. Sasa ikawa goli.
Ikawa ndani na ndani, ikawa goli.
Digiri goli.
Ligi kubwa hii.
Mbona mshefa pia ligi kubwa sana eh.
Aha.
Na wewe umesema kwamba wanawake ndo wanakuja na haya mambo, lakini hapa ni tofauti. Yeye alitoka Germany akafika akapata mshefa anapiga mambo yake.
Hiki ni kisa spesheli.
Kwa hivyo ni wanaume.
Yes.
Tumsikize mshefa.
Lakini alioniingiza alikuwa ni mdosi ambaye wauza huo mzigo.
Ah.
Lakini nikija nikimpata mshefa wangu, naye pia alikuwa yumo ndani.
Aha.
Ikabidi tuendeleze.
Ah.
Hebu
Kuendeleza ndio ikaniharibia kila kitu. Hata sasa nikikwambia Hatibu Mwashetani mbunge wa Lungalunga amezuia nyumba yangu kwa sababu ananidai 1.3.
Aha. Ah. Ah.
kwa sababu ya mihadarati.
Kwa sababu ya mihadarati ambayo nilikuwa bwanangu alinyima tikiti ya kurudi Germany, nikaomba tikiti kutoka kwake
Mm.
Bwanako yuko wapi sasa hivi?
Europe.
Wafaa kurudi kule wewe. Ni mwaka gani uliotoka bara Europa?
Yes. 218. 218.
Mwaka 2008. Hebu tumsikie mshefa wako.
18. Aha.
Karibu.
Assalamu alaikum.
Ilikuwaje? Alaikum salam
Waalaikum salam.
Kwa majina mimi ni Sadati.
Bwana Sadat.
Aha.
Nashukuru sana. Kusema ukweli jama, haya mahadarati ni kweli. Sisi watumiaji wa mahadarati na hatuko kidogo, tuko wengi zaidi ya 10,000
Hapa Mombasa.
na kila wakitufata wanatuomba kura, tunawapa kura, baadaye wanatuhepa. Ukitaka kumnini anafunga dirisha, humjui nani yule. Na ukiangalia wakati wa kura alikutafuta sana.
Sasa nataka nijue kabla kwenda kwenye kura, kati ya wewe na Miriam, nani kamwambukiza mwenzake kutumia unga?
Mimi ndio
Ni wewe. Ulianzaanzaje kumwambukiza?
mimi nilianza hivyo hivyo tu, hivyo hivyo tu, lete tuonje, moja mara mbili mara tatu mara nikaingia.
Eka mikrofoni hapa kaka.
Aha.
Aha.
Na wengi wanajiuliza, manake kumekuwa na mazungumzo Frida kwamba watumiaji wa unga na dawa unaathiri sana maisha yao ya kimapenzi kama wanandoa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Sijui labda Sadat tusikie kwenu nyie, mko sawa kwa kila kitu, mkila mwashiba?
Mm.
Ehe.
Kusema ile ukweli bwana, ukivuta unga bwana,
Ehe.
Kaa tu, kaa.
ukivuta unga pia ile appetizer uwaga inakutoka,
Aha.
Appetizer ya nini?
Ah.
ya kula huwa inakutoka, we ni kuvuta tu.
Aha. Naam.
Na maswala ya mapenzi.
Na swala la watoto
Ehe.
Kuhusu mapenzi, mapenzi wazaiwekea mguu tu,
Eh.
wamaanisha?
wazaiwekea mguu.
Ah, sawa.
Oh, shavuta vyako.
Kwa hivyo hata hamna mtoto nyie wawili
Nani tunaye
mlizaza pamoja?
mtoto mmoja
Ah, basi mambo sawa mbona?
Kwa hivyo mmekuwa pamoja kwa kama miaka mingapi?
mambo sawa, lakini sasa kutokea nianze kuvuta unga, mi naona kila nikitoka kuvutani
Eh. Ehe. Eh.
Tumia mikrofoni.
nikija nyumbani taimu ya kulala, nikishakula taimu ya kulala, mimi nikilala nalala tu,
Walala tu. Sadat, asante.
nikilala nalala tu bwana, mpaka kesho nikiamka tu asubuhi.
Walala tu paka kesho.
Eh.
Washindwa mambo gani haya?
Mambo gani haya tena? Huo huo asubuhi nikiamka hakuna cha nini wala suruali jua ninayo, ni kuamka nduki
Ehe. Eh.
Paka
na ndatafuta pesa mama aje apone, mwanamke wa watu aje apone huyu.
ha.
Na watu ambao kuwa tuliwapa makazi wametukimbia.
Na Miriam waichukulia vipi wewe?
Naam.
Ah.
Haya, nafikiria tuishikilie pale Frida.
Aha. Ehe, ingawaje Miriam alikuwa anataka kuzungumza lakini ni sawa. Ehe.
Wataka yazungumze.
Alikuwa anataka kuzungumza, alikuwa wasemaje kuhusiana na hilo?
Miriam wasemaje kwa sekunde mbili kabla kuja kwa daktari?
Mhm.
Mimi ninachosema ni kwamba yani kama kuna mtu anayejua huu unga unavyoingia ama unavyokuja hapa kwenye hii Kenya yetu, tafadhali auadhiri, yani auharibie, usiingie tena, kwa sababu kama mimi nishaathirika hivi, siwezi penda mtoto wangu ama mjukuu wangu ama watoto wa mtoto wangu waathirike kama
Mm. Mm.
Miriam, tutakuja kwako wakati wa kutafuta
vile nilivyoathirika mimi.
Mhm.
suluhu, lakini labda anachokisema ni kweli kwamba mshapata mtoto mmoja mkiwa wawili na
Yes, yes.
Mhm.
sasa hivi mnatafuta wa pili hampati.
Hatutaki.
Hali si hali.
Hatutaki.
Hamtaki mtoto.
Hamtaki mtoto wa pili.
Tutampata vipi ikiwa tukishapona kila mtu alala kivyake?
Ah.
Hamwezi pata mtoto wa pili.
Hakuna.
Na hayo ndio madhara ya familia zilivyoathirika na mihadarati.
Na ambaye hajapata sidhani kama atapata.
Mhm.
Safi.
Aha.
Ngoma kwako Frida.
Ngoma kwangu, lakini ngoma hii nairusha kwake daktari kwa sababu hapa sina jibu Lofty.
Na
Umesikia kutoka kwake Mshefa, anasema akifika nyumbani wafanya nini? Walala tu. Akifika asubuhi nduki nduki. Haya,
suruali kiunoni.
na Miriam yaumia upande wa pili. Lakini daktari, si hayo tu ya mapenzi, tunataka kuona suluhisho la hapa kwa mihadarati. Kufikia sasa Mombasa tuko wapi?
Ama pengine athari zaidi, athari, je, mna visa vingapi ambavyo mnavipokea vya aina hii?
Athari zaidi.
Maanake hapa swala tunaloliangalia ni athari kwenye ndoa, wapenzi na kadhalika. Uzito wa visa kama vile uko wapi?
Shukran.
Shikilia, shikilia kidogo Miriam.
Shukran sana Lofty na Frida.
Naam.
Kwa majina naitwa Mohamed Mwakazi, ni clinical officer na ni in charge wa MAT Clinic. Ni clinic ambayo inahusika na kutibu waraibu wa mihadarati.
Naam.
Hiyo ni kliniki ya kibinafsi ama ni ya kaunti?
Ni kliniki ya county, serikali ya county. Mimi pia ni daktari, nimeandikwa na County Government of Mombasa. Hili janga la mihadarati ni janga kubwa ambalo tuko nalo hususan hii kanda ya pwani.
Naam.
Takwimu zinaonyesha kuna watu kama 8,000 ama 10,000 huu ukanda wote ambao wanatumia mihadarati, na nikisema mihadarati ni zile hard drugs, heroin 8,000
Kati ya
8,000.
to 10,000 ukanda wa pwani, Coast region
ukanda wa maanisha ukanda wa pwani kutoka Taita Taveta hadi Lamu.
hadi Lamu. Tukija Mombasa County kuna takriban 3,500 4,000 waraibu wa madawa ya kulevya na wengine wengi.
Akina Sadat.
Naam. So, hili ni janga ambalo mbali na ule uraibu kuna maafa ambayo yanaambatana na utumiaji wa yale madawa ya kulevya. Mambo mengi tu, nikitaja machache ni kama ile swala wanalolisema hapa kwamba kunao ambao ni wanandoa, wameoana, wanaishi pamoja, lakini ile utumizi wa mihadarati unafanya ile hali yao ya kimwili inabadilika.
Mtatoa wapi kura? Kura ndo hizi zapotea.
Ndio hapo sasa, mimi kama daktari si mwanasiasa, la muhimu ni kwamba kuna njia interventions ambayo county government imeweka ya kuweza kuwatatua, kuwanasua katika janga hili la mihadarati. Hizi kliniki zimefunguliwa. Mombasa County iko na kliniki tatu ambayo iko Kisauni, nyingine iko Shimo la Tewa Prison, nyingine iko Miritini.
Naam.
Na lengo kuu ni kuweza kuwaingiza kwa hii clinic waweze kupata tiba mbadala. Kuna dawa ambayo inaitwa methadone, wakitumia inawafanya wasitumie uraibu wa heroin ama mihadarati mengine. Mbali na hii heroin, kuna mikakati mengine ambayo iko pale, ushauri na saha, kuzungumzia kuhusiana na criminal behavior.
Naam.
Kama ni wanandoa tunapeana pia ile couple counseling na kuzungumza nao ili waweze kuishi vizuri.
Wengi wanapigana.
Kugusia tu hapo kwa wanandoa, kabla hizi kliniki hazijaanzwa, ilikuwa changamoto kama walivyotuelezea, ilikuwa changamoto wao especially wale wa kike kushika mimba na kujifungua, lakini tangu kliniki ifunguliwe waweze kuingia kwa program ya methadone, waache kutumia heroin, wengi wameweza kushika ujauzito na kujifungua.
Naam. Aha.
Kumaanisha zile dawa zilikuwa zinatoa ile mimba.
Dawa ziko na athari katika reproductive health system
Aha.
Aha.
yao na ziko na athari katika kupunguza hamu yao ya kuonana kimwili.
Naam.
Na.
Sasa hayo yote ukiyachanganya na ukichanganya na kuwa akili yake mara nyingi iko katika kutafuta mihadarati, si katika shughuli ya ndoa na jambo la kutengeneza familia.
Inawaza tu dawa, si ya kutafuta watoto.
Daktari, labda tu nikuulize swali kidogo hapo kwa takwimu ambazo umetupatia haswa katika ukanda wa Pwani, walioathirika zaidi ni wanawake ama ni wanaume?
Walioathirika zaidi ni wanaume. Katika hiyo takwimu inaonyesha 10% ya hao wote ndio wanawake ambao
Waniangalia, si mimi niliathirika, ni wanaume wote.
ni jenda ya kiume.
Lakini yeye aniangalia mimi sana, hata kama mimi niko sawa.
Mbona wajishuku lakini?
10%
Naam.
Naam.
ndio wanawake ambao wameathirika, 10%.
10%.
Lakini ukiangalia hili janga, wale wanawake ambao ni 10% wako na changamoto zaidi kuliko hawa wanaume ambao wameathirika, kwa sababu ya ile wao ni wanawake, njia ya kutafuta mihadarati ni tofauti na hawa Wanaume njia ya wao kupona ili kupata ule uponyaji wa dawa ni tofauti na wao wengine.
Naam.
Mbali na hiyo pia kujitokeza kijamii, jamii wamwangalia mwanamke mraibu tofauti kuliko
Tofauti.
Naam.
mwanaume mraibu.
Frida, labda kwa daktari, nafikiri alivyotaja yale madhara katika ndoa, hali ya kusinywa tuna kukinai na lile tendo la kutafuta maisha baadaye ya watoto na kadhalika. Si nataka tujue Frida, kama ni kwa mihadarati ya aina ya cocaine, heroin peke yake, unga huo, ama pia kuna dawa mpya ambayo imeingia, nitaita dawa lakini ni aina ya kileo. Kuna mogoka, kuna miraa, imebisha hodi pwani na imekaribishwa, kitambo haikuwa. Hii pia ina athari kama hiyo?
Naam, tukizungumzia kuhusu mihadarati na kama kliniki ya County Government ya Mombasa tunashughulikia mihadarati yote. Tunafanya kazi kwa karibu sana na mashirika yasiyo ya kiserikali, Civil Society Organization, na shirika moja la kiserikali ambao ni NACADA. Tunafanya kazi kwa karibu sana na NACADA ambao wako na rehabilitation upande wa Miritini. Tunafanya kazi kwa karibu sana na mashirika mawili, moja ni MEWA,
No, naona daktari ameenda mbali sana.
lengine ni Reach Out. Na katika hayo tunadili na hii mihadarati yote kuanzia miraa, mogoka, bangi, ulevi.
So miraa ipo.
Kwa sababu hii mogoka imebisha hodi sana sasa, na kuna misuko msuko, kuna wazazi ambao wanalia, wanasema inaathiri watoto wao.
Na wazazi wanalia.
Wafanyabiashara nao wanasema kwamba inaleta hela. Serikali nanyi mmesimama wapi?
Kiupande wa matibabu ya madawa ya kulevya,
Naam.
No, msimamo wenu kwamba je, wanabiashara waendelee kuuza miraa na mogoka ama tuwasikize akina mama ambao wanasema watoto wao wanaharibika, na akina mama pia ambao wanasema waume wao sasa ni mbumbumbu, jongoo hapandi mtungi.
Ni singelipenda sana kuzungumzia kuhusiana na sheria
Naam.
Naam.
ama policy za serikali kuhusiana hususan na mogoka ama labda na miraa. Lakini wale ambao wanatufikia kwa kliniki yetu, either ako na kijana wake ama na mtoto wake ama yeye mwenyewe anajisikia kuwa ameathirika kwa utumizi wa mogoka ama miraa, tuko na intervention pale ambao ni ushauri nasaha, na kama kuna matibabu yoyote ya kumpatiwa ya athari alizonazo tunapeana pale.
Naam. Mtampatia. Kwa hivyo yote mwaichukulia tu kama mihadarati.
Mihadarati.
Yote iko katika fungu la mihadarati.
Naam.
Frida, mi naomba nikutume kule ukazungumze na hawa raia ambao wamekuja, umesema ni mashabiki sugu wa Gumzo.
Ehe.
Tusikie wanasemaje kuhusiana na hili swala. Je, wanaona haswa ujio wa hizi dawa mpya huku pwani, palipo na miraa, palipo na mogoka, wanaonaje?
Ndo. Naam. Naam.
Manake hizi ni dawa ambazo zimetoka ama ni vileo vimetoka bara vingine, haswa Meru ikaja huku.
Ehe. Na vile vile pia daktari kuna kitu amesema kwamba wanaume ndo wameathirika pakubwa. Sasa sijui ni kwa sababu wanaume nyumbani hawasikizwi, wanaenda kutafuta suluhisho huku nje.
Ehe.
Hapa kuna wanaume, naomba msongee karibu tu tuzungumze. Njooni karibu, msiogope, tuko ndani ya NTV jamani, Gumzo la Sato. Ngoja nizungumze na huyu kaka. Kaka, tunazungumzia hili swala la mihadarati haswa hapa pwani, na imetokea kwamba inaathiri pakubwa familia. Wewe kama mkazi wa pwani, natumai umeona vipi hili jambo?
Kwa majina mimi naitwa George Neto Magune. Mimi ingawa si mzaliwa wa hapa, lakini mimi niko hapa kikazi. Lakini swala la mihadarati upande mwingine pia huwa lina matatizo, na matatizo ambayo yapo linaathiri vijana wetu, maana hata vijana wetu wengi haswa hii mambo kama hii vile ambavyo umesikia mgukaa mara nini, imesababisha wengi kazi hawezi enda. Matatizo pia nao nini tuseme kazi hawawezi. Mambo imekuwa kwamba ni kuombaomba tu, kuombaomba tu na kukaa vijiweni, imesababisha uhuni umekuwa mwingi.
Haya, ngoja tusikie wengine, labda mnaweza songea karibu. Njoo tu, usiogope, karibia hapo uweze kuzungumza nasi. Tunazungumzia hili swala la mihadarati Mombasa limekithiri pakubwa. Wewe kama kijana umeathirika?
Ndiyo, mimi nahisi ya kwamba wenzangu wengi wamepotoka na wengi wao pia wanaumia na tena kwa hayo tunashukuru, tunaona tena wengi wao wana janga la wizi pia linaenea kwa sababu ya mihadarati, kwa sababu saa hii Mombasa kuna vijana pia wamejiingiza ndani na kisha wanatuletea kama si vijana wadogo pia wanafanya Maisha yetu yanakuwa yani kila wakati Tunakuwa na woga tunapotembea.
Na uoga.
Wamama pia wanaporejea manyumbani wakati wameshamaliza kazi zao za pale sokoni, wana hofu ya kwamba kuna wengi wao wametumia, na mihadarati ni kitu mbaya, kwa sababu ushatumia hiyo madawa yanakuelekeza vibaya na wengi wao.
Haya, ngoja tusikie kwa huyu kijana. Naona kina mama tayari washanitoroka. Ngoja tusikie kwa huyu kijana, kwa nini basi inatumika? Imekoseka nini huku ndio maana vijana na wazee na hata wamama wamejitosa ndani ya mihadarati?
Mihadarati kusema ukweli ni mbaya kutumika, yani kwa kibinadamu kusema ukweli mihadarati kama hii mgoka si vizuri kuitumia, kwa kwamba ukiona mtu anatumia mihadarati, yani amekaa pale akitulia, hana kazi, amepata pesa yake kidogo, lala anaenda kutumia kule chakula pale mihadarati, yani anakula mgoka. Na migoka unajua hata meno sasa ukiangalia wanatumia migoka, meno yao sio sawa.
Lakini kwa nini? Swali ni kwa nini? Kwa nini wanajitosa? Ni kwamba mmekosa nini ndio maana mnajiingiza huko ndani?
Ya kwamba ambao tunajiingiza kule ndani ni ya kwamba ni unaweza enda kutafuta kazi kwa mjengo kule, unaona? Usipojulikana na mtu hakuna upewi kazi. Unarudi kule, maybe ulikuja kwa solo huku, uliitwa na relative wako mwingine akakuachilia kule, sasa unahangaika hangaika yani. Hakuna kazi, hakuna usaidizi wote ambao unapata.
Kwa hivyo swala kubwa kabisa ni kazi. Kwa sekunde moja kaka, kwa nini vijana wanajitosa ndani ya mihadarati?
Kwa majina ni Duncan Mbogwa. Ile shida kubwa naona ni ile frustration. Wengi wametafuta kazi hawana. Kuna haya mambo ya mapenzi, wengine wametengwa, wana Yes, character development.
Character development.
Naona unaielewa. So unapata kuna hayo mashida ya ile tu frustration ya kimaisha, ulikuwa na boma, divorce, nini, wanafikiria nini? Mihadarati, wanapata solace. Na ni kweli unasahau kwa dakika 2, dakika 3. Alafu kwa hiyo process unapata uko kwenye ile addiction.
Haya basi mtazamaji, kama umeweza kusikia hapa ni vijana tu kutoka kaunti ya Mombasa wanatujuza mengi kuhusiana na kwa nini wamejitosa ndani ya mihadarati na kilichojitokeza pacha wangu, wanasema kwamba character development imefika pia Mombasa. Unamchumbia mtu, kesho anapata Lofty Matambo anakusahau kwa sababu Lofty ni mwanahabari. Kwa hilo basi anajiingiza kwenye mihadarati.
Lakini pacha wangu umekataa kutuonyesha waliofika hapa kote huku.
Nitazunguka mpaka huku, ni vile tu mwelekeza na nijuza kwamba hatuna muda kabisa, lakini bila shaka tukitoka mapumzikoni nitakuwa nazungumza na wanagumzo gumzo.
Wako wapi?
Haya basi, mambo ni kama hayo hapa Pwani. Tupo Mama Ngina Drive, usiende mbali.
Own your dream home from as low as 1.98 million Kenya shillings within the popular and rapidly expanding prime neighborhood of Vipingo, Kilifi. Call us today on 0740 400 215.
Family means together. Celebrate the new year with Star Times. We are making family time even better.
That is so good.
Enjoy all your favorite shows, fun cartoons,
All aboard for a big adventure.
sports, box office movies.
Hold on tight.
An amazing drama series on awesome channels. Recharge and get upgraded to make memories with your loved ones this new year. Anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life.
This week on The Best Of, where there's a wheel, there's a way to get two of them.
The price goes to 315,000.
We talk bike culture and lifestyle change.
These inverted shocks are to make sure that when you just brake suddenly, you cannot overtake the bike.
And we fall in love with machines built for more than just beating traffic.
What distance does it cover on a full tank?
It is about 35 to 38 kilometers per liter.
Kidogo stylish.
Madam unaenda?
On the best of two wheels.
Make a sure decision with Eldoret Technical Training Institute. Apply now. SMS your name, course, grade, and email address to 0725 818 644 or visit our website www.eldorettti.ac.ke.
Guten Morgen, that is good morning.
She is multilingual, a skill that earned her jobs easily in the hospitality and pharmaceutical industries abroad.
Europe made me grow strong and believe that I can do something on my own.
Yes, Augusta Thumbi shares her experience in Switzerland and how she has invested back home. She owns this magnificent resort in Mtwapa, apart from this hotel and this club.
Peacock is unique. It's really friendly place to be.
And on our back home segment, daring abroad returnee Yusuf Kiemba shares his experience as an assistant ferry master at KPA Ferry Services.
This Christmas, gift yourself, friends and family with phones, more phones, and even more phones. Get up to 36% off on selected items. Offers are available at Safaricom shops, dealers and masoko.com.
So biti kidrum shaweka TV.
Hey, I go by the name Jabidi aka Shoot Satan. Na manze kupata hii song Weka Tika ya Skiza Tune ni very simple. Una dial *811 *851# na utakuwa manze umepata hiyo song. Skiza na Nation, supporting local talent. Au si?
Introducing Brookside Plus Fortified Milk with fiber. Rich in essential minerals not naturally found in milk, but in seeds, spinach, whole grain, brown rice, and oats. Fiber helps in digestion, weight management, blood glucose improvement, and reduce blood pressure. Because today's life demands more, live Life Plus with Brookside Fortified Milk.
What's cooking this Chrissy? Must be the softness of those mandazis. Must be the supple bite of those kaimatis. Every day is the day to enjoy amazing meals made with Ajab. Feel that crunch of that crispy samosa. Tease your fam and friends with the ease of kneading your special chapati. So, what are you cooking this Chrissy? Chrissy ni sikukuu na Ajab. Make the festive season amazing with top quality toxin-safe Ajab flour.
Ajab, the flour that does more.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
Any government agency that decides to take another government agency to court, whoever are responsible for the court matters, they will pay using their own money.
Rais Ruto aamuru wakuu wa serikali kutofungua mashtaka kortini dhidi ya idara nyingine za serikali.
Hii watu walikula hiyo nyama, ng'ombe aligonjeka akatungwa. Sasa hii watu akaenda kuchinja hiyo ng'ombe.
Mtoto mmoja afariki na zaidi ya watu 30 kulazwa hospitali baada ya kula mzoga wa ng'ombe mwenye kimeta Olenguruone.
Wanaotembelea Mama Ngina hususan mashule na watoto wadogo wanakuja kwa shauri ya mandhari, yani wanakuja wapigwe na upepo, wale wapige picha kwamba wamefika Mama Ngina.
Bustani ya Mama Ngina inabeba sifa za raha ya Mombasa. Historia yake ni kwenye jarida la jimbo la Mombasa.
Hawaogopi wanawake, wanaenda wanajiangalia kwa kioo, wanaingia kwa nyumba, wanatoa hata chakula.
Na wakazi wa Njukini Kirinyaga walilia shirika la wanyamapori baada ya kuvamiwa na tumbili wenye ujasiri.
So, what are you cooking this Chrissy? Chrissy ni sikukuu na Ajab. Make the festive season amazing with top quality toxin-safe Ajab flour.
Ajab, the flour that does more.
Elephant. His legs are huge. As for the
World of flavor, fruity freshness in every sip.
I can't waste time, so give it a moment. I realize nothing's broken.
And flow.
See me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding
And sit down, sit down.
Watch this, watch this.
Girl, you fi sit down, sit down, sit down.
Watch this.
For the best of the 2000s, 2000, tune in every Saturday from 10 a.m. to 2 p.m. and Sunday from 8 p.m. to 12 midnight.
Strength of a woman.
Rhythm and Flow.
Taking you back in the day.
Nation FM.
Welcome to the Ultimate Crew. This is a show that's going to test the contestants about endurance, about strength, about patience, and of course, it's all about teamwork.
Sorry, monkey bars.
You cannot finish alone, you have to finish as a team.
Are you ready to be crowned the ultimate crew?
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tunakuja moja kwa moja kutoka huku pwani, hili eneo la Mama Ngina Drive. Kando yangu ni bahari, lakini kwa sasa mtazamaji, tupo ndani ya Gumzo la Sato, tunapiga gumzo hapa na wakazi wa Mombasa, na kabla tujachukua mapumziko mafupi, ilikuwa tunaangazia swala zima la utumizi wa mihadarati na athari zake haswa katika kaunti hii ya Mombasa. Tumesikia athari nyumbani na vile vile pia tutakuwa tunasikia sauti yake Gavana Abdul Swamad Sharif, lakini kwa sasa ningetaka kusikia tu sauti ya mwanamke atuambie ameathirika vipi haswa na mihadarati. Naomba dada ukaribie karibu. Umesikia kwamba wanawake wanaathirika pakubwa, wewe una lipi la kusema kuhusiana na hili?
Kwa majina naitwa Aska Auma kutoka Siaya County. Mimi nilikuja kutafuta kazi huku, lakini nimepata wengi wetu kama wasichana wanaogopa kazi sana. Kazi yao ni kuomba. Kama mmoja wetu msichana tu kama mimi, kwa sasa mimi niko na miaka 20 na niko na watoto wawili. Sasa nilipata mmoja wetu kule ferini anaomba, nikamwambia dada, hivyo kwa nini? Akasema ati hana wazazi, sijui ana nini. Na watu wanamsaidia, kumsaidia wanamsaidia kabisa. Lakini watu walisema wakishamsaidia hivyo haendi kupeleka nyumbani, anaenda kutafuta jaba, sijui anaenda kutafuta bangi, wako watatu. Nikasema ha, lakini hiyo
Kwa hivyo unasema hawa wasichana wamejitongea wenyewe, wanaogopa kazi, si eti kazi haziko.
wanaogopa kazi. Kazi ziko, kazi ziko. Hata mimi nilitoka Siaya juzi, lakini mimi nafanya kule Town Express.
Naam.
Kaambia ukienda huku huwezi kukosa kazi. Lakini kazi yao ni hata wamejivaa vizuri sana tena wako si huyo peke yake, wako wengi.
Kwa hivyo tuseme ni uvivu tu.
Uvivu, wako na uvivu.
Haswa kwa wasichana.
Kabisa kabisa. Wako wengi sana.
Haya jamani, hapo si kawaida kusikia msichana analenga wasichana wenzake. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Aska.
Aska. Haya, tutakuwa tunazungumza na wanawake wengine, lakini kwa sasa mtazamaji, hebu tumpate Gavana Abdul Swamad alikuwa na lipi kuhusiana na jinsi serikali yake hasa kwa hizi siku 100 zake za utawala amechukua hatua gani angalau kupunguza hili swala la mihadarati hapa pwani. Abdul Swamad, tupate.
Kupigana mihadarati kuna nukta mbili: uzuiaji na pia uzuiaji wa soko, yani kuzuia ile mali kuingia, na kisha pia uzuiaji wa ununuzaji, yani kuzuia wale watu wenye kununua. Kuzuia watu kununua is a rehabilitation process, na hiyo ndio ambayo kwamba we are embarking on. Nimesema ya kuwa pesa ya trade license ya miraa will be going for education and rehabilitation, na liquor will 100% go for purposes of rehabilitating. We are looking at the health task force, hii task force report itakayokuja, which I will be sending to the assembly for their concurrence, lakini wameweza kutoa maoni yao on I'm yet to formally receive it, but preliminary report wametoa maoni yao that some of our health centers need to be converted into a rehabilitation center, na pesa itakuwa from the same. We have to look for a way to fund it.
Mwambie ke back to back.
Naam.
Ndivyo asemavyo Gavana Abdulswamad Sharif Nasir. Na nafikiria kwa sababu ni wakati wa mwadhini sasa hivi na hapa tulipo ni karibu na msikiti, tusikize waathiriwa wengine wa mihadarati ambao walizungumza awali na mwanahabari wetu Kevin Mtai kwenye makala yake, alafu turudi hapa Mama Ngina tuwasikize.
I'm on top of the world. I don't never take chang'aa. I'm a smoker. That yellow is cospam. Yeah.
Umetumia ngapi leo?
I've used 3.
So far you've used 3.
I normally make my joint and then I just line on it as a blue band on mkate, on bread, on a slice of bread. When I put on my fire on my joint, I feel as if I'm in heaven. I wish I could touch the sky because I feel so high, high, more high and high.
Watu wengi kusema la kweli watu tunaitumia kama shtimu. Mara nyingi kuna wale uchanganya na bangi na kuna ule anatumia kwa sigara na ipaka juu ya sigara. Sasa huo mtu akitumia kama mara mbili tatu, wamuona tara na zalala. Tena ulala kabisa mwingine. Akaibua kila kitu. Hata wanawake wakichanganya wengine nao penda nini wakunywe pombe alafu wakule na hii. Sasa ikimzidia wamuona mtu amelala mpaka wanaume wanakuja wanamlala hajui. Anafanya kuona tu, yani usubuhi anafanya kuona makondom, hajui wa wengine wanatumia kondom hawajatumia. Hiyo ishatokea hapa pia.
Haya, bila shaka wanasema waume nyika, waume mijini. Waliozungumza ni wanyikani hapa mjini Mombasa, wanaume wa hapa wanasemaje? Wacha tuseme nao, manake tunaangalia chimbuko na haswa ni kwa nini tatizo hili limechukua muda sana hawa wenyewe kukubali kwamba tuachana nalo hili tatizo, donda sugu la mihadarati. Tuzungumze nayo kwanza labda kwa majina, alafu tuambie, je, unaona ni kipi kinafaa kufanywa ili tumalize kabisa na kuliponyesha donda hili la mihadarati?
Kwa majina naitwa Mohamed Manuela. Na jinsi ambayo tunaweza kumaliza hii mihadarati ni vile tunakaa bure, hatuna kazi na tunakaaga siku za kura zikifika, waheshimiwa wanakuja wanataka kura kutoka kwetu, anatuambia tukishapata kiti tutawasaidia kama nyinyi watumiaji madawa kulevya. Si tuko radhi, kuna kazi kama hizi ambazo za kaunti zimetolewa za hizi za kufagia fagia, tuko tayari hata pia kufanya hizo kazi, kufanya hizo kazi tuko tayari kufanya, tusaidike, tusaidie familia yetu na mambo haya.
Naam.
Mimi naona tukiwa tuna kazi ya kufanya hakuna mtu atakubali aregee nyuma.
Kwa hivyo tatizo ni kazi hamna, lakini kuna binti amesema uvivu pia mnao.
Tatizo ni kazi ndo hatuna. Hakuna uvivu.
Mzee mwenzangu asemaje? Waitwa nani, umri wako?
Kwa majina naitwa Abdullahi Swale, nina umri wa miaka 44, na mimi kitu zaidi nasema ambacho kinaweza kutusaidia sisi waathiriwa wa mihadarati ni kufuata ile dawa yaitwa methadone. Tukishaifuata kiukamilifu, tuwe tumekuwa recovered vizuri, hata mtu akipewa kazi, tunachukua kazi tukiwa sisi tayari tuko recovered.
Wewe umeoa, una mke na watoto?
Ndio, ndio, ndio.
Mwenzako amezungumzia athari katika ndoa. Je, yako iko sawa? Ndoa imesimama?
Ndoa yangu iko sawa kwa sababu ndoa yangu iko sawa kwa sababu bibi yangu huwa afanya kazi nje.
Tumia mikrofoni.
Sasa akija mpaka tupimane, akinipata mimi ni mzima, tunaendelea mambo ya kawaida.
Anafanya kazi nje wapi?
Qatar.
Qatar.
Ndio.
Sasa yeye yuko kule, we hapo watumia dawa za kulevya ama ulianzaanzaje?
Mimi hapa sasa hivi situmii dawa za kulevya tena, nina miezi 9 toka nianze kutumia methadone.
Una miezi 9.
Ndio.
So ndoa yenu iko sawa?
Ndio, tuko sawa.
Watoto wangapi?
Watu wawili tu.
Watu wawili.
Ndio.
Yule mdogo ana umri gani?
Ana umri 9.
Miaka 9.
Ndio.
Ah. Sasa hii miaka 9 yote mbona hakuna mtoto wa tatu?
Sasa mtu watu kwa sababu kidogo kulikuwa mimi mwenyewe pia kwa nimesafiri, kwa sababu kuona tuna methadone, nikaendelea vizuri, nikapata chance ya kusafiri na mimi pia nikasafiri.
Eh. Mm. Eh. Eh.
Lakini zaidi na zaidi ni ukosefu wa kazi, idleness ndio inasababisha watu wengi wanaingia kwenye mihadarati.
Eh. Aha. Naam. Ah, safi. Wanasema kumulikae mchana usiku atakuchoma.
Ndio huyo. Kuchoma.
Ushachomwa ama umemulikwa wewe?
Mimi nimemulikwa.
Hujachomwa. Haya, tusikie wa mwisho hapa, labda kuna mwingine. Wewe utaweza sema nawe mama. Kauli yako ni gani? Naona pia umekaa na ni mshikaji wako huyo ama ni rafiki tu?
Leta mikrofoni karibu. Kwenye mdomo, sema wewe.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Unasema huyu ni rafiki ama ni mmeo?
Huyu mume wangu.
Mme wako. Nyote mwatumia dawa, mmoja anasaidia mwenzake kuacha.
Sote wawili tutumia dawa.
Haya, nanyi vilianzaje?
Sasa unajua mapenzi tu hivyo hivyo. Ukajikuta
Nani kamfunza mwenzake kutumia dawa?
Mimi nilimpata yeye wavuta.
Mikrofoni hapo mdomoni.
Mimi nilimpata yeye wavuta.
Unaweza weka mikrofoni karibu. Ulimpatia hiyo avuta.
Yes.
Na je, mmejaribu kuacha nyote kama mke na mume ama vimewashinda?
Tunashukuru tumejaribu na tumefika mbali na sasa hivi tuna kama miaka mingapi? 7. Si ndio tuko tuanze dawa?
Miaka 7 katika ndoa. Haya, wacha tusikie bingwa. Waitwa nani wewe?
Kwa majina kamili ni Yusuf Matano Omar, kutoka Freetown.
Ndoa inakupelekaje Matano?
Mimi nashukuru sana. Ndoa kabla nilipokuwa sijaanza dawa methadone ndio ilikuwa inanitatiza tatiza. Lakini kuanzia nianze methadone, ndoa hainitatizi.
Ndoa iko shwari.
Ndoa iko shwari.
Mna watoto miaka 7?
Mimi nina mtoto mmoja ambao ni miaka 22.
Mtoto wa umri wa miaka 22?
Ndio.
Kwani wewe mwenyewe una umri gani?
Mimi nina miaka 46.
46.
Ndio.
Aha.
Alafu huyo nimezaa na bibi mwingine.
Na huu umezaa naye?
Na huyu nimezaa naye mtoto mmoja mdogo.
Aha. Mnaacha ama bado muendelea mihadarati?
Sisi tumeacha mihadarati, tuko katika matibabu ya methadone Freetown.
Safi. Shukran sana.
Lakini tunakunywa dawa, baada ya dawa hatuna ajira ambayo tunazopawa. Tunabakia pale pale methadone, mara tuna relapse tena kwa ajili ya nini? Ajira, hatupati ajira.
Mwahitaji ajira.
Wakubwa hawatufikirii. Wanatuangalia wakati wao wanataka, lakini wakati sisi tunataka hawatujali wala hawatuangalii.
Safi. Kwa sekunde 10 tusimama tumalize na wewe.
Asalamu alaikum.
Jina lako? Alaikum salam.
Naitwa Catherine, jina ya ID, lakini nilislimishwa naitwa Aisha.
Microphone. Aisha.
Yeah. Sasa nashukuru sana kwa kufika hapa na huyu ndo mwenzangu.
Ni mmeo? Kwani kila mtu hapa ana mke wake na mume wake?
Ya, tumeambiwa tukuje.
Hebu asimame tumuone jameni, mwapendezana kweli kweli.
Kabisa. Sasa Huyu alikoko si mraibu.
Kamtoa wapi huyu bwana?
Mimi ndo nilikuwa mraibu.
Naam.
Sasa katika ile hali ya uraibu, hasa nikiwa na huyu mwenzangu, naona zile shughuli si nzuri.
Naam.
Ikabidi sasa mwanzo wa kuanza sasa tuwe chama kimoja.
Chama kiwe kimoja. Chama cha mihadarati.
Kidogo kidogo leo baba onja hata kama mpafu 4 alivyopiga ile hana ilivyo.
Maana unaeleza vizuri ni kana kwamba umekuja kwa mganga anapiga ramli hivi.
Sasa alivyopiga hizo pafu mwenyewe ilivyofika usiku akaona shughuli, mbona leo kiuno kichenda chenyewe yani hakichoki. Ndio mwanzo kuingilia uraibu.
Haya, shikilia hapo hapo. Nitakuwa naja kuzungumza pia na mshefa wako. Unaitwaje? Abdalla. Kaini kidogo. Maana shughuli nzito hii, sijui kama itaisha leo Frida. Shughuli imekuwa nzito. Naona tulihitaji biriani hapa. Tumaliza leo hapa.
Biriani hatuwezi kosa. Mwelekezi, tunataka biriani na shawarma hapa. Hebu tuletee, shughuli ni nzito.
Mark.
Daktari, umesikia hayo?
Kauli zako za mwisho kumalizia, dawa iko wapi jamani? Ama dawa ni methadone peke yake?
Methadone ni mojawapo ya zile dawa. Serikali ya Kenya iko na mfumo wa kutibu shida ya mihadarati na iko na package ya vitu karibu takriban 11 ambavyo vinatakana vitumike kwa pamoja. Methadone ni moja. Lakini methadone ndio pia inatumika kama substitution ya ile heroin. Kikubwa pale ni kitu kinaitwa psychosocial counseling. Manake hiyo ndio itafanya ile behavior ya mtu ibadilike. Kama mtu alikuwa amekosana na jamii yake, itafanya mtu arudi kwa jamii yake. Kama mtu alikuwa amekosana na mkewe, atarudi kwa mke wake. Kama mtu ana shida na matatizo kazini, Atapatiwa psychosocial counseling ili arudi katika bongo lake la sawa, aweze kuthamini kazi na arudi kazini.
Umetaja psychosocial, hawa wameongeza psychosocial economical. Hapa kwa economical mbona ukapataji daktari?
Naam, naam.
Kizungu kidogo kilikuja na meli kikashuka hapa Hindi kikaingia na hapa Fort Jesus.
Hapa.
Mtanisamehe watazamaji. Haya.
Shukran sana Lofty. Fadhali pia umepagusa hapo.
Naam.
Mstahiki gavana ambaye yuko sasa mamlakani, Mheshimiwa Abdulswamad, kuna document moja ambayo policy document ya Mombasa County ambayo alilaunch immediately alipoingia tu, na hiyo document inaitwa Sustainable Harm Reduction Business Plan.
Naam. Naam.
Hiyo ni document ambayo itaweza kusaidia janga la mihadarati kwa wale ambao wameweza kunasuka, waweze kupata either attachment ama placement ama internship mahali. Ni mfumo ambao mashirika tofauti ya serikali na wafanyi biashara wanashikana pamoja ili kuweza kuwa na mfumo wa wale ambao wamenasuka na wamerudi katika hali zao za kawaida kuweza kusaidika polepole wakiwa wanaenda.
Na ishaanza tayari ama iko katika mipangilio?
Bado haijaanza,
Naam.
Ndo yale ada ya mja hunena.
document ndio mwanzo saa hizi,
Naam.
ndio polepole imekuwa launched juzi.
Muungwana.
Muungwana hajaanza kitendo.
Naam, lakini imekuwa launched juzi. Sasa ni dissemination na implementation ndio imebakia.
Aha. Naam.
Kwa hivyo kuna
Shukran.
Nafikiria aha.
matumaini inshallah.
Kunayo matumaini.
Mtazamaji, Abdulswamad Sharif Nasir Gavana anasema kwamba ametangaza vita zaidi ya vita vya Guba katika ukanda huu wa Mombasa kupambana na mihadarati. Daktari Mohamed naye anasema yeye ndiye balozi vitani, yuko na makombora, yuko na mishale, yuko na mikuki.
Naam.
Anayelengwa ni huyu mtumizi ama ni muuzaji? Wasemaje Frida, tukimalizia?
Mimi kama mwanahabari wako nasema mimi na pacha wangu basi sisi ndio wenye sauti huko vitani, kwa sababu mkipigana sisi tunatoa sauti, tunafanya ulimwengu wote uweze kusikia kinachoendelea.
Aha.
Ndiposa tuko papa hapa Pwani. Kufikia hapo basi hatuna la ziada, mingi zaidi itakuwa kwenye taarifa zetu za NTV Weekend. Kama ulivyoona, hawa ni Wahindi weusi.
Yaani Wahindi ni hivi tu saa moja lakini yote utakuwa unayapata kutoka ukumbi huu wa Mama Ngina.
Hapa tu.
Tuko na taarifa kuhusiana na historia na chimbuko la Mama Ngina.
Naam. Mama Ngina.
Asante sana Daktari Mohamed Mwakazi.
Aha.
Tumekuwa pia na Miriam na Sadat, mtu na mkewe, na wengi walioshiriki.
Naam.
Jameni, kwa ajili ya wote na kwa niaba ya watayarishi wetu wa hapa na wa Nairobi, twasema usiondoke, twarudi saa 1.
Naam.
Mimi naitwa Lofty Matambo.